Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na wengine wote ambao tutakuwa tumeelewa kama wasanii kutokana na muda, lakini na mazingira ya kazi za viongozi wetu hapa. Kwa hiyo lawama zote mtaleta kwangu na mimi nitazipokea pana shaka kabisa. Baada ya kusema maneno yao, tunaenda na ratiba ama tunaendelea na ratiba yetu. Tunapenda tumkaribishe sasa mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye ratiba, Mrisho Mwana wa Mpoto, ana wimbo maalum. Baada ya hapo, Mrisho soma wasifu wa salamu za familia, naomba jiandae. Mrisho Mwana wa Mpoto, hata sijui anatokea kona gani katika kusheheneza safari ya muda ya ndugu yetu Godfrey Mngereza. Mrisho, karibu.
Count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of deeds, which is people's art and the same prestige. Hatuangalii umeishi karne ngapi, hatuangalii umeishi miongo mingapi, hatuangalii umeishi siku ngapi. Tunaangalia katika nafasi ndogo chache uliopewa, umefanya jambo gani litakalobakia kuwa historia. Shaaban Robert anatuambia maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Nchi ilikuwa kiwa, nchi ilikuwa tupu. Kiza kinene kilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatua juu ya maji. Giza likawa, akaita usiku, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza ikatimia. Mungu akasema tufanye mti kwa matunda yake, kikawa chakula cha watakaokwenda kuishi katika nchi hiyo, katika dunia hiyo. Hatupaswi kulia, hatupaswi kulia. Huu kama ungekuwa msiba, basi tulikuwa tunahitaji maombolezo tu ya siku 3 tukatawanyika. Hili kama lingekuwa pigo, kama ingekuwa majanga, basi tulikuwa tunahitaji vitu vya thamani, tulikuwa tunahitaji pole. Lakini tunasema hii ni safari, safari, safari ya mpambanaji. Mngereza, Mngereza, umelala, umepumzika, umetulia. Tunaliona smile lako, tunaliona kwa Denmark, yuko pale. Smile lako naliona kwa mtoto wako wa mwisho Mngereza, yuko pale. Ndugu zangu waombolezaji, Mngereza anakwenda kupumzika leo akiwa ametimiza wajibu wake, amemaliza kusudio la Mungu, amemaliza kazi aliyotumwa, kusudio la Mungu. Mwanadamu yoyote yuko duniani kwa sababu ya kusudio la Mungu. Unapoamshwa asubuhi, unapopewa pumzi ya siku, ni kwa sababu umepewa jukumu na kusudio la Mungu kwa watu unaokwenda kuwatumikia. Naomba tuseme amen. Wakati unatoka kwenda nyumbani, jua Mungu anapokupa pumzi anataka ukatimize kusudio lako, ukawatumikie watu. Urudi nyumbani upige goti, umwambie Mungu asante, nimemaliza kusudio ulionituma, naomba nipatie pumzi ya siku nyingine. Mwingereza amemaliza kusudio lake kwa Mungu.
Falsafa yako tumekutana leo na ndio tunakwenda kukuenzi nayo. Falsafa yako ya kwamba wewe hautakuwa kikwazo cha mtu kufikia kwenye lengo lake kama atahitaji mamlaka iende ikamsaidie. Tumesema, yamesemwa na wasanii wote na tunaendelea kuyasema. Mwingereza amekwenda akiwa amemaliza kusudio lake, lakini anakwenda kuianza kazi mpya. Twende tukamwangalie yule mwanamke Mshunami alipokiri na kuheshimu ukuu wa Elisha alipata wokovu. Uongo kweli? Twende tukamwangalie Kornelio, baada ya kupokea ukuu na kuheshimu ukuu alienda akapata wokovu. Nendeni tukamwangalie yule jambazi kabla ya mauti ya Yesu Kristo alikiri, na sasa amekwenda kuketi kwenye kiti cha enzi. Watoto wangu, wadogo zangu wazuri, msilie. Kazi aliyofanya baba ni kubwa. Kazi aliyofanya baba ni ya kutukuka. Ndio maana tumeamka asubuhi, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa faraja, kuwapa nguvu, kuwaambieni kwamba hajawaacha, ametuachia sisi. Serikali ile pale, serikali ile pale, waziri, naibu waziri, mkuu wa mkoa, msemaji wa Chama cha Mapinduzi, kakaangu Mwakyembe na baba yangu, serikali iko pale kwa sababu kazi aliyoifanya Mwingereza ni kazi iliyotukuka, anahitaji kupigiwa makofi. Tusimame tupige makofi na vigeregere vingi kwa ajili yake. DJ, twende tukawafariji. Huhitaji kulia, safiri mama, amini. Kila mtu kwa wakati wake apige kigeregere, aomboleze. Oh. Nenda Mwingereza, piga makofi. Furahia. Nenda baba, pambano baya kikomo umefikia. Vuta ni kuvute, historia leo inabakia. Nenda Mwingereza, nenda kapiga hadithi na moto na Lumumba, nenda kamsalimie George Tyson, nenda kamwangalie, nenda ukasimamie maadili huko huko unakokwenda, maana pia kuna wasanii. Hatuko hapa kwa ajili ya kulia. Njoo lime, Mheshimiwa Waziri, njoo tulime kidogo. Tunasherehekea ukuu wako baba, kazi uliyofanya ni kubwa. Naibu kwa mkoa, polepole, Dr. Abasi, si ya kuzoea hivyo. Dr. Nyoni, Profesa Nyoni, tunasherehekea, hakuna kulia, hatulii kazi Mwingereza amefanya. Platinum uko wapi? Nimependa speech yako. Diamond njoo hapa. Speech yako nimeipenda sana. Hakuna makofi, vigelegele. Machozi ya furaha. Zunguka, zunguka, zunguka safari yake, zunguka kwenye safari yake. Ni mshindi huyu, mwendo umeumaliza. Kama kuna mtu anaweza kutokea aseme baya na Mwingereza hadi hapa, Babu Tale, unafanya nini? Bwana Sei, unafanya nini baba? Wote. Nenda, nenda, nenda. Nenda, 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 nenda Mwingereza. Nenda, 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 tuimbe wote. Asante, asante kwa kuvunja itifaki. Viongozi wangu mnisamee, msinipeleke polisi, mnisamee. Rudini mkae, taratibu endelee, nishamaliza kazi niliyopewa.